Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, karibuni katika kipindi hiki maalumu, kipindi cha maarifa, kipindi cha tafakur na pia ni kipindi cha kuangaza dhamira yetu kwa nuru ya Qur'an na hadithi sahihi. Leo kwa heshima na fahari na wakaribisheni nyote katika kipindi hiki maalumu au mjadala huu ambao unazungumzia mwanamke ndo mjenzi wa jamii nzima au jamii zetu kwa ujumla. Wapenzi watazamaji, tukitizama jamii yetu ya leo, mafanikio yake, changamoto zake na pia matumaini yake, tunaiona ipo katika mikono ya wanawake. Wageni wetu wa heshima wapo nasi leo, wenye elimu, busara na tajriba, ambao tutawasikiliza kwa upana wakitufungulia milango ya uelewa kuhusu nafasi ya mwanamke na athari ya kutotimiza jukumu hilo katika jamii nzima. Karibuni sana.
Naam, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana ukhti kwa kutujalia hapa tukawa kama ni wageni katika kipindi hichi. Kwa majina naitwa Hafsa bint Ali bin Salim Al-Khatiria, nikiwa pamoja na ukhti mwenzangu,
Latifa bint Ali bin Said Al-Azriya.
tukiwa kama wahadhari katika mambo ya dini pamoja na familia. Tupo kwa ajili ya kuchangia majadiliano mezani. Mwanamke ni mjenzi wa jamii nzima.
Karibuni sana, karibuni sana katika studio zetu za ISTIQAMA SWAHILI TV, na nashukuru pia kwa kuhudhuria mwaliko huu na imani ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni sana. Ukti Hafsa,
Naam.
ningependa utufungulie mjadala huu kama nilivyotangulia kusema kuwa ni mjadala wenye mzito mkubwa katika jamii zetu. Unapoambiwa mwanamke ndo mjenzi wa jamii zetu, ni ipi kauli au ni ipi tafsiri halisi ya kauli hii katika muktadha wa Kiislamu, na ni ipi dalili katika Qur'an ambayo inazungumzia mwanamke ndo mjenzi wa jamii?
Asante sana Ukhti Ziana kwa kunipa fursa hii ya kufungua kipindi chetu, kipindi maalum mwanamke ni mjenzi wa jamii. Tuangalie maana halisi ya mwanamke ni mjenzi wa jamii. Labda tuangalie inakusudiwa nini tukiambiwa nini maana huu ujenzi yani. Hapa tunaambiwa kwamba yani maana yake mwanamke anaweza kujenga katika sehemu mbalimbali. Anaweza kujenga katika maadili, katika malezi, lakini pia hata katika uchumi kwa ajili ya mujtama pia anaweza kujenga. Tumwangalie mwanamke amewekwa nafasi gani katika Uislamu. Mwanamke amewekwa kama ni mama, lakini amewekwa kama ni mlezi bora. Amewekwa pia kama ni mshauri ambaye anaweza kuleta maendeleo makubwa katika mujtamaa. Tuangalie labda ujenzi katika mambo ya malezi ya watoto. Bila shaka malezi yanaanza katika nyumba, na mlezi katika nyumba ndiyo mama. Huwezi kusema baba ndo anaweza kulea, kwa sababu mama ndo anajua taharukati zote zile anazozifanya mtoto katika nyumba. Anajua nani anacheza na nani, anaongea maneno gani. Kwa hiyo kupitia mama ndo anaweza kumjenga mtoto wake au kumbomoa mtoto wake. Naam. Lakini tukiangalia katika mujtamaa wetu wa leo, tunaona hii yani hakuna hii athari, kwa sababu wanawake tumelivua hili jukumu letu. Imekuwa kama watoto hatuwapi yale malezi ambayo yanatakiwa. Kama nimekuwa tunawafuga labda tunawapa chakula, yani imeisha. Hamna ile kumchunga mtoto anaongea na nani, mtoto anacheza na nani, hakuna. Hatuwezi kusema kama kuna mtu yani fundi wa malezi, hamna, lakini unapojitahidi bila shaka Allah anakusaidia. Naam. Katika mafhumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Suratul Nahl ya 97, mafhumu yake kwamba yule ambaye atajitahidi kwa mwanamke au mwanamme, Allah insha Allah atampa ule ujira wake. Kwa hiyo bila shaka mwanamke atakapojitahidi katika huu ulezi huu, Allah insha Allah atamjengea kizazi hichi. Naam.
Afwan, Ukti Hafsa, naweza kuchangia kwa kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposema, dunia ni neema na neema bora ni mwanamke mwema.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Imepokelewa na Muslim. Vipi mwanamke amepandishwa cheo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitwa kama ni mwanamke, akaitwa kama ni dunia ni neema, mwanamke mwema, kwa sababu mwanamke mwema yeye ndiye anaweza kuongoza mujtamaa mzima, lakini akiwa ana uwezo wa kuielekeza ile jamii upande wake, akaichukulia kama hii jamii mimi ndo naweza kuielekeza katika uslubu uliokuwa mzuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Kuijenga. Naam.
Asanteni sana, asante sana Ukti Hafsa na Ukti Latifa. Wapenzi watazamaji, Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajaacha kutupa mifano ya wanawake waumini ambao waliweza kujenga jamii zao katika maadili yaliyokuwa mema. Na sasa tuachie wageni wetu fursa ya kutupa mifano ya wanawake hawa. Karibuni.
Naam, shukran Ukti Ziana kwa kunipatia nafasi ya kuongea.
Tukimtizama mwanamke mwema, tukimchukulia mfano Bibi Fatima radhiallahu anha ambaye alikuwa ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasifikana na sifa ya utulivu, ya uvumilivu.
Allahu a'lam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kama ilipokuwa anavumilia na vitimbi vya Makuraishi, walikuwa wakimfanyia Makuraishi vitimbi vikubwa baba yake, na yeye pia alikuwa anaiona na anavumilia.
Naam.
Kama kuna siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirudi nje huko akiwa ameroeshwa michanga katika mwili wake, lakini Bibi Fatima kwa uvumilivu wake alikuwa akimpunguza ile michanga yake bila kuanza kulalamika kwa kitu chochote.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. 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 Samahani Ukti Latifa, pia tukimwangalia zaujatu Nabii sallallahu alayhi wasallam Bibi Khadija.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bibi Khadija radhiallahu anha alikuwa na mchango mkubwa katika kujenga jamii. Alikuwa ni mke wa Mtume, alikuwa ni mfanya biashara. Kwa hiyo hata ile kujenga jamii katika upande wa uchumi mwanamke ana nafasi. Lakini pia Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye maneno ya hikma, mpaka alikuwa akimsaidia Mtume katika kupeleka dawa. Pia tukimwangalia zauja Nabii sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama radhiallahu anha. Ummu Salama alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye maneno ya hikma na busara. Tukiangalia katika ile mawqif ya Sulh Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kwenda Maka kwa ajili ya kufanya umra pamoja na masahaba zake, walipofika kule Makuraish wakawakatalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha wale masahaba zake wafanye ihram na nini wanyoe, naam. Lakini walikataa kwa sababu waliona kwa nini Mtume afanye hivi, Maka sisi tunaruhusiwa kwenda, naam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma yake juu ya jambo lile.
Naam.
Kwa hiyo alikasirika, kwa nini masahaba zake wamkatalie? Aliporudi ndani nani zauja Nabii sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama alimtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na akampa ushauri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo alitumia maneno ya hikma kama ni mwanamke bora ambaye anaweza kujenga hili jambo, na Mtume alipofuata, naam, alifanikiwa, masahaba walimfuata vile alivyoamrisha. Naam.
Asanteni sana wapenzi watazamaji, nadhani tumewafahamu mafafanuzi walioyafafanua wageni wetu Ukti Hafsa na Ukti Latifa. Na sasa Ukti Latifa, tutizame changamoto za wanawake ambazo zinawakumba wanawake katika kujenga jamii zao. Ni zipi hizo changamoto?
Naam, shukran Tiziana kwa kunipatia nafasi ya kuongelea mada hii. Zipo changamoto ambazo zinawakumba wanawake kuto kuijenga jamii vizuri. Ya kwanza ni kuto kuelimika katika jamii ya kidini na ya kidunia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hawezi kuongoza mujtamaa vizuri kwa sababu hawezi kutaamaliana na watu vizuri, wala hawezi kuongea na watu kwa uslubu uliokuwa mzuri.
Naam.
Yeye anakuwa anaenda bila ya dini yani.
Naam.
Pia tukiangalia sababu nyingine ni kujifananisha wanawake na kimitindo ya maisha ya magharibi bila hudud tena.
Naam.
Kama tukiangalia sasa hivi mwanamke wa Kiislamu anatoka ndani ya nyumba yao, baibui liko wazi, ndani kavaa suruali, nywele ziko nje. Ukimfuata ukimuuliza, anakwambia ni maisha yametatawar.
Ya kisasa, naam.
Yametatawar, naam. Lakini hapo hapo mama yake nyumbani alipotoka kamuona jinsi alivyovaa, lakini hakuweza kumkataza. Kwa sababu gani?
Naam.
Anaona ni kitu cha kawaida. Kwa sababu hapa mama yeye ndo alianza kuharibu mujtamaa.
Naam.
Akianza kuharibu mama mujtamaa, mtoto ametoka nje, ameonekana na wanafunzi wenzake au wenzake, wenzake wanaiga na wengine wanaiga, mwisho jamii yote inakuwa imeharibika.
Naam. Inaharibika. Naam.
Asante sana Ukti Latifa. Ukti Hafsa, kuna suluhisho ya hizi changamoto?
Bila shaka kila changamoto na suluhisho lake. Ukti Latifa ametuambia kama miongoni mwa changamoto ambazo zinawazuia wanawake kuwa kama ni wajenzi katika mujtamaa kwamba wanakoseshwa elimu ya dini. Kwa hiyo aksi yake ndio suluhisho lake. Tunatakiwa tuwapatie wanawake elimu ya dini. Zipo sehemu tele ambazo zipo kwa ajili ya wanawake kuwafundisha wanawake mambo ya dini. Tunayo hii Maahad al-Istiqama, ipo kwa ajili ya kuwalea mwanamke katika misingi ya Kiislamu. Lakini pia tuache wanawake kufuata mitindo ya Kimagharibi. Hii mitindo ya Kimagharibi imekuja kutuharibia mfumo wetu mzima wa maisha. Naam.
Ukti Hafsa, kuna athari yoyote ambayo itatokezea kwa mwanamke ambaye amepuuzia nafasi yake yeye kama mwanamke, yani kujua yeye kuwa mwanamke ndio mjenzi wa jamii?
Naam, athari zipo tena zipo nyingi, kwa sababu hata tukiangalia katika mujtamaa wetu sasa hivi tunaona athari nyingi. Kwanza athari kubwa, kuna mporomoko wa maadili. Hakuna maadili, hakuna mwanamke ambaye anajiheshimu. Wanawake imekuwa yani hawajui ile nafasi yao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Lakini pia watoto wadogo hawana malezi, hakuna malezi. Pia tunaweza kupata athari katika familia. Tunaweza tukazikuta familia kuna mafarikiano, hakuna ile yani watu kushikamana kama zamani. Kwa sababu gani? Mama toka anapoanza kumlea mtoto anatakiwa mfundishe huyu ni khala, huyu ni amma wake. Kwa hiyo vipi anataamal? Lakini sasa hivi hakuna. Kwa hiyo mtoto anataamal na halo yake, yani anavyotaka yeye, anafanya anavyotaka yeye mtoto. Naam.
Asanteni sana. Na Na je, mna ushauri wowote kwa mabinti wa leo wa sasa hivi, yani kuwakumbusha kuwa wao ndo wajenzi wa jamii zetu? Karibuni.
Naam, asante Kutiziana kwa kunipa nafasi ya kuongea. Ushauri wangu kwa wanawake wenzangu wa sasa hivi jinsi ya kujenga jamii. Kwanza tujifunze dini ya Kiislamu. Pia tusome historia za mabibi wa nyuma wa muumini haulai ambao walikuwa ni wake wa mitume, watoto wa mitume.
Naam.
Tukiwasoma hawa vizuri na tukawafahamu, basi tutajua jinsi ya kutaamali na watu, tutajua jinsi ya kuvumilia masaibu yatakapotukuta, tutajua jinsi ya kutaamali na watu waliokuwa yani wakikafiri au watu wa, yani almuhimu utakuwa unajua wewe kutaamali na watu na kujenga mujtamaa vizuri.
Naam. Kujenga mujtama. Naam. Naam.
Pia tusio wanawake ambao ni tunafanywa kama ni vyombo vya sanaa, bali tuwe ni nuru na tuwe ni wakadimisha kwa vitu vilivyokuwa vizuri katika mujtama ili tujenge vizuri.
Naam.
Ukiona uovu ukataze, ukiona wema uamrishe vizuri, usiwe wewe unaona maovu unanyamazia kimya.
Naam.
Hapo hatutofika popote.
Naam. Pia yani ushauri wangu mimi kwa wanawake yani tusimame kama ni waumini wa kweli, tusiwe wale watu ambao wa kuigaiga. Tuwe yani tujijenge kama waumini wa kweli ambao tunaweza tukajenga kizazi chenye nuru. Uislamu haujamweka mwanamke kama pembeni mwa mujtama, lakini Uislamu umemweka mwanamke kama ni kiini au ni moyo wa mujtama. Maanake atakaposimama mwanamke, basi baladi nzima tunaweza tukaisimamisha. Labda nimalizie kwa kusema hikma inasema idha istaqamat almar'a istaqama albalad.
Takama albalad.
Naam.
Asanteni sana, asante sana Ukhti Hafsa na Ukhti Latifa. Nadhani wapenzi watazamaji tumewasikia wageni wetu, ni wahadhari mashuhuri katika nyanja za dini, familia na kijamii kwa ujumla. Na asanteni sana kwa kuwa nasi leo. Tafadhali kama huja like, huja subscribe channel yetu ISTIQAMA Swahili TV, fanya hivyo sasa. Na ulikuwa nami Ziana Alhabsia, na kwa niaba ya wageni wetu wa leo Ukhti Hafsa na Ukhti Latifa na timu nzima ISTIQAMA Swahili TV tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.